Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wiki ya Wananchi limegawanyika kwenye maeneo manne. Limegawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, hili eneo tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Ndio eneo la kwanza. Ndio tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi, yani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha siku ya kesho. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko, hamna shangwe, hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo natakiwa likaonekane siku ya kesho, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda sio sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedorora dorora hivi. Yani hicho kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Kwa hiyo kesho shangwe kutoka mapema, yani unavyoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda ndani, ile energy inatakiwa ionekane. Nimeposti clip moja hapa, wana Yanga wako safarini kutoka Mwanza, mule kwenye gari kwenyewe wamepegeuza kama disco, yani kwenye gari mule ndani Costa inadunda namna hii, yani watu wanamzuka. Hasa hao ndo wana Yanga tunawahitaji kesho Benjamin Mkapa kwenda kuutetemesha. Unajua ule uwanja unatakiwa utetemeke ule, na hiyo siku ni kesho, na wakutemesha uwanja ni sisi wana Yanga. Kwa hiyo number one wa kuplay part kubwa siku ya kesho ni sisi mashabiki wa Young Africans. Eneo la pili ni eneo la burudani, eneo la entertainment. Hili ni eneo very sensitive kwenye tamasha la kesho. Tumefanya kikao jana mchana na watu wote ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya kesho, wasanii wote wale, hypers wote, DJs wote, tumefanya nao kikao, tumewaeleza nyie ndio mmeshika sasa mioyo ya wanayanga kwenye burudani. Watu wanaweza kuja na vibe, unajua kwa Mkapa eh? Watu wanaweza kuja na shangwe, kuja na energy, lakini wanahitaji sasa performance bora ili watu wafanyaje, waamke. Sisi tunaye DJ Ali B, huyo ni namba moja kwenye swala la kuburudisha. Ali B hanaga mpinzani. Show ya kesho Ali B ameikamia, yani anaitaka kwelikweli. Kwa hiyo ametuhakikishia level ya juu kabisa ya kuburudisha watu. Lakini tunao wasanii A-list kwenye mziki pendwa wa Singeli, wote wako Young Africans. Tunaye Dulla Makabila, tunaye Meja Kunta, tunaye mzee wa Bwax siku ya kesho. Bahati mbaya tu mzee wa Bwax jana, kama mlifuatilia vizuri, kama tamasha lilipooza hamna burudani, nyimbo zake zikaanza kuipigwa mzee wa Bwax, ili mradi tu kuku kuchangamsha watu. Kwa hiyo mzee wa Bwax mwenyewe sasa, sio wa kwenye DJ hii, mzee wa Bwax mwenyewe kesho yuko Benjamin Mkapa. Lakini tunaye D Voice, tunaye D Voice ana playlist ya nyimbo kama 7 hivi alionyesha, ambao anatakiwa kesho aturushe, yaani hakuna kupoa. Baada ya hapo tuna Lastborn wa taifa Dogo Pate, yuko pale Dogo Pate. Na asubuhi ya leo hapa kaka yangu Doto Magari anapiga sana simu, anataka Dogo Rema naye aje arushe watu. Kanipigia simu jana usiku, anaambia nimetazama sijaona vibe, Dogo Rema anaweza kuja kufanya kitu hapa. Nimwambie Doto Magari nafasi ipo, mlete Dogo Rema watu waruke kesho. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Singeli tuna A-list performer ambao hao ndugu zanguni mnafahamu shughuli yao. Yaani akishuka Meja Kunta, akija Dulla Makabila kama ndo tunaanza. Makabila akishuka na Voice kama tunaanza. Akija Patent ndio moto unazidi kuchanganya. Akija Mzee wa Bwax ndio tunawaua. Kwa hiyo maana yake kesho ikifika ule muda wa kuganda, Tunatakiwa uwanja mzima tunaganda. Bwana sijui na nini tucheze hivi. Na nini na nini hivi. Wananchi ganda, tunaganda wote. Kama mtu uko hata nyumbani unaangalia kwenye TV, mnaganda wote muda huo huo. Kama unapika hivi sijui wana Yanga ganda pap, unatulia na mwiko kidogo. Alafu si uwanjani huku, yani wewe utakapokuta wananchi ganda hapo hapo. Umeshika glasi yako hivi ya kinywaji hapo hapo, kama hivi hapo hapo ganda. Halafu tunaendelea ganduka, tunaendelea kuruka. Hataki mtu apoe kesho. Vibe linatakiwa liwe kwa asilimia zaidi ya 200. Tukitoka pale kesho Benjamin Mkapa, kila mtu akalale hoi, aseme leo nimeenjoy. Yaani asimulie leo mwili umechangamka. Sasa hiyo ni upande wa Singeli ndugu zangu. Lakini dada yetu Zuchu alichopanga kufanya Zuchu siku ya kesho hamjawahi kuona. Na sitaki nimalize maneno, nataka mkashuhudie kwa macho yenu. Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa perform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Mta notice hiyo difference kesho Zuchu atakapoingia, kuanzia entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia setup yake nzima alichopanga kufanya Zuchu. Yaani kimsingi Zuchu amekamia. Zuchu amekamia kweli. Kwa hiyo setup yake, entrance yake na aina yake ya performance hamjawahi kuiona ndugu zangu waandishi wa habari. Hiyo ni top, ipo juu Zuchu. Na kitakuwa standard. Yaani kitakuwa ni standard na ndio daraja la ubora litapimwa hapa. Eneo lingine ni eneo la football. Eneo mechi ya kwanza ni timu yetu ya wanawake Yanga Princess cheza dhidi ya Mashujaa Queens. Itakuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya staff wa Yanga na celebrity wa Yanga. Hii mechi ya pili kwanza inanihusu kwa sababu nitaingia pale, nitacheza hii mechi ya pili. Mechi ya tatu ni ya Yanga senior team dhidi ya Bandari. Kwenye upande wa mpira, sisi kama viongozi wa Yanga tunatambua mashabiki wetu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kwenye tamasha. Tunatambua watu wanatumia pesa zao kata viingilio kuja kwenye tamasha. Hatuwezi kuwapunja burudani ya mpira. Never. Kesho lile duduasha Celestine Ecua mtaliona kwenye pitch na litawasha watu kweli kweli kesho. Kesho Musa Bala Conte mtamuona kwenye pitch. Yaani hatuji kutesti testi, tunakuja kuwapa watu kitu wanachohitaji. Sisi hatuna tunachohofia.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.